Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ZAECA mkoa wa Kusini Unguja imewakamata watumishi wawili wa ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Kusini Unguja kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa. Watuhumiwa hao ni ndugu Khatib Mohamed Juma mwenye umri wa miaka 46, mkazi wa Bubu Kihinani, ambaye ni mhasibu mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Kusini Unguja, na ndugu Ramadhan Juma Khamis mwenye umri wa miaka 38, mkazi wa Fuoni Kibondeni, ambaye ni msaidizi muhasibu. Siku ya tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2020, watuhumiwa hawa waliomba rushwa kwa mfanyakazi ambaye alipewa kazi ya serikali ya uchimbaji wa visima katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya jimbo la Paje katika kijiji cha Jambiani Mbuyuni. Kwa hivyo baada ya kufanya kazi, baada ya kumaliza kazi, utaratibu wa ofisi za serikali ni kwamba huyu ambaye alipewa kazi alitakiwa aweze kulipwa na halmashauri, na aliweza kulipwa kama taratibu zilivyoelekeza, na baadaye baada ya kulipwa fedha hizo wao kama wahasibu kwa nafasi yao walimuomba aweze kuwapatia rushwa ya shilingi 300,000 ili ikiweza kutokea kazi nyingine aweze kuwapatia. Kwa hivyo baada ya kuombwa rushwa nasema kwamba mtoa taarifa, nasema huyu mlalamikaji moja kwa moja alijaribu kuwazungusha na kupeleka taarifa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar kwamba kuna rushwa shilingi 300,000 ambayo wameombwa na watuhumiwa hawa, ili lengo la kumuomba rushwa endapo itatokea kazi nyingine ya serikali ambayo inataka kutekelezwa na halmashauri hiyo, kazi ambayo itafanana na majukumu ambayo anatekeleza mlalamikaji, ili waweze kumpatia tena kwa mara ya pili. Kwa hivyo mlalamikaji alijaribu kuweza kutoa taarifa ZAECA, na baadaye maafisa wa ZAECA mkoa wa Kusini walishirikiana moja kwa moja na mlalamikaji kuweza kufanikisha mtego huu. Baada ya kuomba rushwa hiyo, nasema katika eneo la Tunguu mkoa wa Kusini Unguja, siku ya tarehe 24 mwezi wa 8 2020, maafisa wa ZAECA mkoa wa Kusini Unguja waliweza kufanikiwa kutengeneza mtego na kuweza kumuingiza mikononi mwa ZAECA watuhumiwa hawa wawili ambao wote kwa pamoja waliomba rushwa shilingi 300,000. Nasema kwamba ZAECA inaendelea na kukamilisha ushahidi na baadaye kuweza kuchukua hatua zote zinazostahiki. Baada ya kukamilisha ushahidi, jalada hili litapelekwa kwa mkurugenzi wa mashtaka ili liweze kuchukuliwa katika hatua za kisheria zaidi na liweze kupelekwa mahakamani. Kwa maana baada ya kupokea taarifa, ZAECA tulitengeneza mtego wa kitaalamu, tunasema wa kiuchunguzi, kuweza kuwapata watuhumiwa wakiwa katika lile eneo, kwa sababu kutengeneza ushahidi ambao hautakuwa una dauti mahakamani. Na mwisho nataka nitoe wito kwa wananchi,
Yani ushahidi
kwa maana aliomba rushwa. Kwa hivyo baada ya kuomba rushwa kwa wote ni lazima kwamba zitatoka pesa ambazo mtoa taarifa alikuja ofisini tukaweza kumpatia kiwango ambacho kaombwa na kuweza kwenda kukipeleka.
wenyewe mmekamata na pesa na zile pesa.
Ni kwa maana wamekamatwa tayari na pesa ambazo wameomba mkononi.
Sasa unapotuambia mnaendelea kutafuta ushahidi, ushahidi gani? Na ushahidi huo kupelekwa mahakamani na kesi kufanywa.
Yani tunapozungumza ni kwamba hapa tunapozungumza ni kwamba ni mtumishi wa umma tayari hapo. Kwa hivyo kwa nafasi yake ile kwamba lazima kwanza uthibitishe yule mtu kwamba ni kweli ana authority, labda anahusika na malipo katika sehemu ile. Ni vitu vya kufanya tu ndani ya siku moja, na baadaye tunapeleka jalada kwa DPP katika mazingira kama hayo. Kwa zaidi ambacho tunakifanya kwa sasa pamoja na mambo mengine ni kuhakikisha kwamba tunajaribu kukuza uelewa kwa wananchi kwamba wasimchague ambaye anatoa rushwa na wasikubali kununuliwa ama kuchagua kufanya maamuzi kwa kupitia rushwa, kwa sababu wananchi wetu wanahitaji nguvu zaidi katika kusaidiwa, kwa sababu tunapozungumzia corruption moja kwa moja kwamba mwananchi ni kitu ambacho anakichukia corruption, lakini endapo atapata fursa ya kutoa rushwa basi anajaribu kutoa, ama akipata fursa ya kupokea anajaribu kupokea. Kwa hivyo sisi ZAECA tuna base sana katika wananchi, hususan wananchi wa kawaida wengi ambao ni wapiga kura. Tunawaambia kwamba wasikubali kutoa na kupokea, na kwa maana wawe tayari kushirikiana na sisi kwa kutoa taarifa endapo watakutana na mazingira kama hayo.